Rais William Ruto amezindua rasmi kituo cha mnada wa magari kutoka Japan katika eneo spesheli la kibiashara la Naivasha.
Huu ukiwa ni mnada wa kwanza kabisa barani Afrika ambao unatoa nafasi kwa Afrika kununua magari ya Japan wakitumia shilingi ya Kenya na wala sio dola ya Marekani kama ilivyo mtindo.
Akizungumza wakati wa hafla hiyo, Rais amesema kuwa hii ni ishara ya wawekezaji kutoka nje kuwa na imani katika uwekezaji humo nchini.
Ken Gashuhi anaarifu.
Ndoto ya kuhuisha kituo spesheli cha kibiashara cha Naivasha imetimia leo, Rais William Ruto akizindua rasmi mnada wa magari kutoka Japani wa kampuni ya Jumbo Africa Auto Auction.
Outside Athi River, in all our special economic zones, Naivasha has become the first in the last couple of years to open its doors.
As the first auto auction house launches in Kenya, Jumbo AAA will bring high-quality used car directly from Japan to Kenya. We aim to provide professional service and reliable cars to our Kenyan customers.
Mnada huu ambao ni wa kwanza barani Afrika utatoa nafasi kwa watu kutoka mataifa mengine kununua magari wakitumia shilingi ya Kenya wala sio dola kama ilivyo kawaida.
Buyers in Kenya, East Africa, and the whole continent will be able to choose wide variety of vehicles ranging from cars and trucks to motorcycles and specialty vehicles. Buyers will also use the Kenya shilling as a trading currency.
Rais pia alitangaza kuwa serikali imenunua shamba la ekari 5,000 ili kupanua eneo hili la kibiashara ambalo litatumia nguvu za umeme kutoka kituo jirani cha Olkaria kwa bei ya chini.
We were concluding a conversation between Microsoft of the US, G42 of the United Arab Emirates, and EcoCloud of Kenya, an investment of $1 billion that is going to happen in this Naivasha.
Uwekezaji katika eneo hili ukitarajiwa kutengeneza nafasi za kazi kwa mamia ya maelfu ya Wakenya na kuimarisha uchumi.
100,000 jobs will be generated, absorbing hundreds of thousands of jobless youths in the county. The investments no doubt attract housing, eateries, and other related services. And the net effect, Your Excellency, is the Naivasha SEZ will not only change the lives of residents of Nakuru County, but countrywide.
Kenya, which is a gateway to Africa, there is an opportunity to tap into the markets of other neighboring African countries. And as a government of Japan, we stand ready to cooperate together.
Ken Gashuhi, KTN News.